Thestorybook. Powered by Vodacom.
Tupac, kama walikuua basi walitupora kwa haraka sana zawadi tuliyopewa na Mungu. Ila kama umejificha hadi leo basi ukirudi watu watafurahi, ila mimi nitakuwa na hasira kidogo. Umetuweka sana mzee wangu. Ila sasa kila tunapokumisi afadhali ni kwamba tunaweza kukusikiliza na kukuona. Na uzuri ni kuwa nyimbo zako haziishi utamu. Ila sasa ninapotazama na kusikiliza nyimbo zako, mbona ndani yake kuna mambo yananifanya niamini kuwa haukufa ile siku ambayo dunia ndiyo ilitangaziwa msiba wako. Ninavyovisikia na kuviona kwenye nyimbo zako vinanionyesha kuwa tulipigwa changa la macho. Mfano, nilipotazama moja kati ya video zako za nyimbo zako za mwishoni mwishoni, ule wimbo ule wa To Live and Die in Los Angeles wa mwaka 1996, mbona ulionekana Tupac umevaa viatu raba za Nike Air Jordans, raba ambazo kipindi wewe unakufa zilikuwa bado hazijatoka. Tupac ulikufa Septemba 13 mwaka 1996. Sasa mbona kwenye video yako ya To Live and Die in LA umevaa raba za Nike Air Jordan ambazo zilitoka miezi miwili mbele baada ya kifo chako? Kuvaa raba zilizotoka miezi miwili tangu tuambiwe umekufa inamaanisha tulipigwa changa la macho. Inamaanisha labda uliendelea kuishi kwa siri, ila kuna vitu vidogo vidogo ukawa unachemka kuvificha, au labda ukawa unafanya makusudi ili kwa tunaokuzingatia tukuelewe kwamba bado upo. Na sio tu kwenye video ya To Live and Die in LA ndiyo ulivaa raba zilizotoka wakati umeshakufa. Hata kwenye ule wimbo wako mwingine wa Toss It Up wa mwaka 1996 ulivaa raba za Penny Hardaway, raba ambazo zilitoka wakati dunia inajua umeshakufa. Hizi video za mwaka ule wa 96 zilipotoka zikafanya watu wengi kuzidi kuamini kuwa ule uvumi kuwa kifo chako hakikuwa cha kawaida. Kuna maigizo ndani yake au siri nyingi ambazo mpaka leo hazina majibu. Tena nyimbo za Tupac zina mashairi ambayo yanatuonyesha dalili kuwa alikuwa anajua kila kitu kitakachotokea ule usiku ambao alipigwa risasi. Mimi sitataka kuwatafsiria watu na kuaminisha ninavyoyaelewa mashairi yako, ila ninachokifanya nitawaambia watu ulivyoviandika kwenye nyimbo zako kuhusu kifo chako, kisha nitawaachia wenyewe wajiongeze. Mfano, mwaka 1996 kwenye ule wimbo wa Niggas Done Changed wa Richie Rich, kuna mashairi mule ndani Tupac anasema, I've been shot and murdered, nimepigwa risasi, nimeuawa. Can't tell you how it happened word for word, but best believe that niggas gonna get what they deserve. Siwezi kuambia ni nini kimetokea, lakini walichonifanyia hivi watalipwa wanachostahili. Na kwenye wimbo mwingine wa Tupac aliyofanya na kundi lake la Outlaws, ule wimbo unaoitwa Life of an Outlaw, verse ya 4 alirap akasema, all for the street fame on how to be managed, to plan shit 6 months in advance to what we plotted, approved to go on soul and now I got it. Hii inamaanisha Tupac na washikaji zake walipanga hili tukio zima miezi 6 nyuma, halafu baadaye wakakaa pembeni kufurahia mafanikio ya kutuaminisha juu ya kifo cha uongo cha Tupac. Hivi sasa ni miaka 23 tangu kifo cha Tupac, lakini bado uchunguzi wa kifo chake haujapata jibu moja la kueleweka, ila kuna majibu matano. Mojawapo kati ya hayo ndiyo litakuwa la ukweli. La kwanza linaloaminika ni kuwa Tupac alifeki kifo chake ile Septemba 7 mwaka 1996. Alitofanyia maigizo tu, hakupigwa kweli risasi siku ile na wala hakufa ile Septemba 13 ya mwaka 96. Ni kwa nini inaaminika hivyo? Kwanza, Tupac alikuwa ni mpenzi na mfuasi mkubwa wa mwanafalsafa mkubwa wa Kitaliano aitwaye Niccolo Machiavelli, ambaye huyo naye aliwahi kufeki kifo chake kisha akarudi baada ya miaka 7. Mwanafalsafa Niccolo Machiavelli alikuwa na falsafa moja ya kivita isemayo, ukiwa katikati ya vita unaweza ukazuga kuwa umekufa, ikiwa ni njia mojawapo ya kumpoteza maboya adui yako. Sasa kuna uwezekano mkubwa kuwa Tupac aliamua kufeki kifo chake alipoona amekuwa na maadui wengi sana, wahuni na serikali na hata Illuminati. Kwanza, AKA maarufu ya Tupac ni Machiavelli, ambayo ni jina aliliiga toka kwa huyo mwanafalsafa Niccolo Machiavelli. Na tena inaaminika kuwa Tupac alijipa jina hilo makusudi tu ili kuwadokeza watu kuwa ameamua kufata njia ya Machiavelli original ambaye alijizushia kifo. Halafu albamu ya kwanza ya Tupac kutoka tangu Tupac afariki ilikuwa ikiitwa The Don Killuminati, The 7 Day Theory. Hii 7 Day Theory ni mojawapo ya dhana zinazoaminika kuwa Tupac alipanga kifo chake. Kivipi? Usijali, nitakueleza.
Albamu yenyewe ilikuwa na nyimbo 12 tu, lakini kwa maajabu kabisa Tupac alihakikisha albamu hii inakamilika ndani ya siku 7 tu, wakati kikawaida albamu hutumiaga kati ya mwaka mzima kutengenezwa. Ndani ya wiki ya kwanza ya mwezi Agasti ya mwaka 1996, Tupac alitumia siku 3 kuandika nyimbo na kuzirekodi, na siku 4 zilizobaki zikatumiwa kufanya mixing za nyimbo hizo. Hizi nyimbo za albamu hii ndio zilikuwa nyimbo za mwisho Tupac kurekodi kabla sekeseke la kifo chake kutokea. Sasa ni kwa nini ilitumika nguvu Tupac kukamilisha albamu kwa siku 7 tu? Watu wanaenda mbali zaidi, wanajiuliza alikuwa anawahi nini? Inaaminika 7 Day Theory ndio lilikuwa jina la mpango wa Tupac kufeki kifo chake. Moja kati ya dalili kuwa Tupac aliusuka yeye mwenyewe mpango wa kufeki kifo chake ni maneno yaliyoandikwa kwenye cover la albamu hiyo. Chini ya jina la album kuliandikwa maneno yaliyosomeka Exit Tupac, Enter Machiavelli. Na Machiavelli ndiyo yule mwanafalsafa aliyekuwa na falsafa za kuzusha kifo cha uongo ili kuwapoteza maboya maadui zako. Na kwenye cover la albamu hiyo Tupac alionekana akiwa msalabani kama Yesu. Kwa hivyo inaaminika picha hiyo iliwekwa kama fumbo kwa Tupac, atakufa na kufufuka kama alivyofufuka Yesu baada ya siku 7. Sasa kwa vile Tupac ni binadamu wa kawaida, akifa hawezi kufufuka, basi watu wakajiongeza kuwa hili fumbo lina maana kuwa kifo chake kilikuwa ni cha uongo na siku Tupac atarudi kama Yesu. Watu wakaamini lile neno 7 Day Theory labda linamaanisha kuwa Tupac atarudi baada ya miaka 7 mbele tangu tu tulipoambiwa amekufa. Lakini haikuwa hivyo. Watu walitegemea Tupac angejitokeza mwaka 2004. Halafu ujue watundu wa mambo wameenda mbali zaidi, wakagundua kuwa jina la Machiavelli ambalo Tupac alijipachika, ukilichezesha herufi zake linatoa sentensi isemavyo I'm alive K. Labda ni kweli Tupac hakutaka tupate shida, ameenda kuishi kwa siri, ila kwa tunamfuatilia vizuri katuachia dalili kutuonyesha kuwa yeye bado ni mzima. Ujue kinachoaminika ni kwamba Tupac yuko hai, anaishi katika nchi ya Cuba. Ukiingia YouTube ziko video zinaonyesha watu fulani ambao sura zao zimefanana kabisa na Tupac, na tena hata wakiongea sauti zao zimefanana na Tupac na hata body language yake. Video moja ikatokea kuaminika zaidi. Video hiyo ilimwonyesha mtu aliyeaminika kuwa ni Tupac akitembea akiwa ameongozana na meneja wake wa zamani Suge Knight, tena wakitaniana na kucheka. Japo kwenye video hiyo huyo Tupac alionekana kwa nyuma tu, lakini bado muonekano wake aliaminisha watu kuwa ni yeye Tupac, na video hiyo ikapata mamilioni ya views kwa muda mfupi sana. Maneno ni mengi sana kiasi kwamba wengine wanasema kuwa Tupac alichagua kwenda kujificha huko Cuba kwa anti yake Assata Shakur. Sababu huyo anti yake naye alikuwa ni mwanaharakati aliyekuwa akiwindwa sana na FBI. Hivyo mwaka 1984 akakimbilia kwenda kujificha huko Cuba ambako alipewa hifadhi na rais wa Cuba enzi hizo Fidel Castro. Hivyo Tupac naye akaona bora aende huko huko ndio atakuwa mikono salama. Kuna siku moja Suge Knight aliwahi kufanyiwa mahojiano TMZ na akasema mpaka hivi sasa serikali haijamshtaki mtu kwa kesi ya mauaji ya Tupac, sababu wanajua ukweli kuwa Tupac yuko hai kwenye kisiwa fulani akivuta sigara za Cuba.
I ain't never in my life told. You know, I'm the mother.
Yeah.
When people ask me if I know who killed Tupac, and not saying Tupac dead or alive, but I'm saying if I ask me if I know who killed Tupac, I'm the said, hey, absolutely not.
Yeah.
You know what I mean?
No.
I don't get down like that. One thing people got to realize, hey, bitch Puffy can give him a mother star, and every rat in the world said he didn't want to kill Tupac or had him shot.
Yep.
You know what I mean?
Yeah.
But if you notice, it was a rat on television saying he the one did the shooting, this happened, that happened, this happened, that happened, right?
Right.
If you think about it, right?
Right.
Why you think nobody been arrested if they said they the one killed Tupac? Because Tupac not dead.
I ain't as smart as you showed me.
Tupac not dead. If he was dead, they'd be arresting those dudes for murder. You know he's somewhere smoking a Cuban cigar on the island somewhere, you know what I mean?
He's doing what you're doing right now.
Halafu kuna kisanga kingine kilitokea mwaka 2016. Huko YouTube ilipostiwa video iliyoandikwa Tupac is alive, new proof 2016, yani ushahidi mpya wa 2016 ya kuwa Tupac kuwa hai. Hiyo video ilionyesha selfie ya mtu ambaye amefanana kwa asilimia 99 na Tupac. Tena wengine wanasema kuwa asilimia 100 huyo alikuwa ni Tupac. Mtu huyo anayeaminika kuwa ni Tupac alipiga selfie hiyo akiwa South Africa. Comments za watu kwenye video hiyo zilionyesha kuwa wengi wameamini huyo mtu alikuwa ni Tupac.
Mwaka 2014 kundi lililokuwa na Tupac, yani Tupac Outlaws, walitoa video ya wimbo wao, na kwenye hiyo video kuna kipande sura inayoaminika kuwa ni ya Tupac. Inaonekana akiwa amesimama kwenye kiza kwa kujificha, akionekana kwa tabu sana. Lakini ukichukua kipande hicho cha video na kukiongezea mwanga, hiyo sura inaonekana vizuri kuwa ni mtu ambaye kwa zaidi ya 90% ni Tupac. Labda kwa hapa Tupac aliamua kujitokeza kidogo tu ili kutupunguzia machungu. Huu ushahidi wa kuwa Tupac ameonekana mahali fulani una picha na videos nyingi, lakini ushahidi huu nilokutajia hapo umeonekana kuwa na mashiko sana, na hata waliokuwa wakibisha kuwa Tupac hayuko hai wakiona picha hizi na video wanakosa majibu. Kuna wimbo wa Tupac unaitwa I Wonder If Heaven Got a Ghetto. Naomba nenda katazame video yake. Video ina kisa kinachoonyesha Tupac akitua New Mexico kutoka kwenye helikopta. Tupac anaonekana akiwa mahututi, anapokelewa na masista wa kanisa na wanamhifadhi mahala salama na kumtibu. Kisha siku ya 7 Tupac anapata nafuu na anasimama na kutembea kwenye jengo lenye furaha, utulivu na usalama, likiwa na watoto wanacheza kwa furaha pia. Hii video ya Tupac inawezekana aliamua kutuonyesha ukweli juu ya kisa chake cha kuamua kwenda kuanzisha maisha mahali kwengine kwenye utulivu na amani. Na ukiunganisha matukio, Fox News waliwahi kumhoji mwanadada aliyeshuhudia tukio la Tupac kupigwa risasi, na huyo shuhuda alisema kuwa Tupac alitolewa eneo la tukio akachukuliwa na helikopta. Hivyo inawezekana kabisa ule mwili mwingine uliobebwa kwa ambulance ulikuwa ni mwili wa mtu mwingine ambaye alikuwa amefanana tu na Tupac. Si unajua hata picha za mwili unaodaiwa kuwa Tupac uliofanyiwa uchunguzi na madaktari, kwenye picha zake unaonekana mwili huo kuwa na tofauti na Tupac halisia, ikiwemo kukosa baadhi ya tatuu zake, kama ile tatuu ya Tupac ya shingoni iliyoandikwa Makaveli haionekani kwenye mwili huo. Inawezekana kweli huo mwili ulikuwa ni gelesha tu lililotumika kutudanganya. Mbaya zaidi, kuna mtu aliyekuwa amefanana sana na Tupac kupitiliza mpaka wakampachika jina la utani wakawa wanamuita 3 Pac. Huyo kijana ile siku Tupac amepigwa risasi, naye alipotea na hajaonekana tena mpaka hivi leo. Labda huyu ndiye ambaye alibebwa kwenye ambulance na kupelekwa hospitali na mpaka baadaye kuishia kutangazwa amekufa, ila Tupac mwenyewe alitolewa eneo la tukio kwa haraka sana na helikopta. Inaaminika sana kuwa huyo binamu yake ndiye aliyetolewa kafara kutengeneza hili tukio la mauaji ya Tupac. Na si unajua bodyguard wa Tupac Frank Alexander alishangazwa na kuona gari la Tupac lililopigwa risasi, kuna moshi wa ajabu uliotokea na kutanda eneo lote la tukio. Kiasi inaaminika huo moshi ulitumika kuficha tukio la kumtoa Tupac halisi kwenye gari na kuuweka mwili mwingine wa gelesha pale. Na kwenye hii video ya I Wonder If Heaven Got a Ghetto inaonyesha Tupac baada ya kupigwa risasi alienda kukaa mahali salama. Inanifanya niunganishe na kauli ya mama yake Tupac ambaye aliwahi kusema,
I think that Tupac was really tired. He was tired of fighting, tired of being vilified, tired of being called things that he knew inside himself he was unable to be. I think he was just tired and he had a right.
Mama anaamini Tupac alichoka uadui uliomzunguka, na mama anamalizia kwa kusema, in the end he chose to live quietly. Yani mwishowe Tupac aliamua kuondoka kimya kimya. Hii sentensi inaashiria kuwa Tupac yuko hai, alienda kujificha tu, na ndio maana mama yake anasema Tupac alichagua kusepa kimya kimya. Mama yake kutumia neno kuchagua inamaanisha huu ulikuwa ni mpango wa Tupac, na kama ulikuwa ni mpango wake basi asingeweza kuchagua kifo, itakuwa alienda tu kujificha. Lakini kama Tupac alikufa kweli, basi ujue wako watu wengi wanahusishwa na kifo cha Tupac na bado halijapatikana jibu moja la uhakika. Washukiwa wa kwanza kumuua Tupac ni Orlando Anderson na Keefe D na kundi lao la wauaji ambao ni wahuni waliokuwa na ugomvi na Tupac. Pili, Suge Knight, yani meneja wa Tupac ambaye inaaminika alichukia na kuogopa wazo la Tupac kutaka kujitoa kwenye lebo yake, hivyo akaona amuue. Tatu ni mpango uliosukwa na Notorious B.I.G. sababu ya bifu lao zito. Na nne, labda ni serikali ilimuua Tupac ili kupunguza kasi ya kukua na lifestyle ya kihuni Marekani iliyokuwa ikiweka hatarini maisha ya watu wengi sana.
Kwa kiwango fulani inaaminika Suge Knight ambaye ni mmiliki wa lebo iliyokuwa akimsimamia Tupac, inaaminika ndiye aliyeuchora mpango mzima wa kumuua Tupac. Unaweza ukajiuliza, Suge Knight alikuwa ndiyo meneja wa Tupac, sasa ni kwa nini amuue? Mwezi mmoja kabla ya kufa Tupac aliacha kuvaa ile cheni ya Death Row na akaanza kuvaa cheni yake ya dhahabu iliyokuwa na duara kubwa na mchoro wa malaika katikati. Tazama video ya Tupac akihojiwa mwaka 1996 alipokuwa akitoka kwenye tuzo za MTV. Hakuwa amevaa cheni ya Death Row, alikuwa tayari ameshaanza kuvaa hiyo cheni yake mpya. Na hata kipindi kile Tupac alipoenda New York, mji ambao ni ngome ya maadui zake, na akafanya tukio la kibabe la kumvaa rapa Nas pale Central Park. Nas akiwa na kundi la watu 70, huku Tupac akiwa na washikaji zake 15 tu. Kisha akamchana na maneno yake mengi ya shombo na kuondoka. Wakati amepiga tukio hilo, ukimwangalia vizuri Tupac alikuwa amevaa koti la kijeshi na hiyo cheni yake mpya siyo cheni ya Death Row. Hiyo cheni ilikuwa imeandikwa Euthanasia, na hilo ndiyo lilikuwa jina la lebo yake binafsi aliyekuwa amepanga kuianzisha. Na ndani ya mwezi huwa Tupac alionekana kuwa na nia ya waziwazi kujitoa katika lebo ya Suge Knight, lebo hiyo ya Death Row, na jambo hilo la kutaka kujitoa lilikuwa likimpa stresi sana. Tupac kwa kipindi hiko alikuwa ameshatimiza makubaliano ya mkataba wake na Death Row ambayo yalikuwa ni kufanya kazi kwa kutengeneza albamu 3 tu. Hivyo ndani ya akili yake Tupac alikuwa akijua ameshamalizana na Death Row, na Tupac alikuwa na ndoto za kuanzisha lebo yake ili asimamie kazi zake mwenyewe, tena si za kimuziki tu, hata za filamu, kwani kipindi kile cha mwaka 1996 Tupac alikuwa ni mwigizaji mkubwa sana Marekani. Suge Knight alijua kuwa Tupac akiondoka basi lebo yake ndiyo itakuwa imeporomoka kabisa. Na tena mbaya zaidi kwa Suge Knight, alikuwa ametoka kumpoteza Dr. Dre ambaye ni producer mkubwa aliyeipa Death Row saundi ya muziki wao. Suge Knight akaona njia pekee nzuri ya kuilinda lebo yake isiporomoke kabisa itakuwa ni kumuua Tupac. Hivyo pekee ndio watu hawatahamisha akili zao na kuachana na Death Row. Hiko kisa nilichokieleza hapo ni kwa mujibu wa askari mpelelezi tokea kitengo cha LAPD aitwaye Russell Poole. Huyu ni askari ambaye alichunguza kwa kina kesi ya Tupac na aligundua dalili nyingi zilizomridhisha kuwa Suge Knight ndiye alimuua Tupac, kwa sababu kwa vyovyote vile asingekubali Tupac aondoke kwenye lebo yake. Mpelelezi Russell anaamini Death Row na bosi wake Suge Knight walikuwa wakifanya uhalifu kwa kushirikiana na askari wa jiji wa Los Angeles, na wao ndio wanamlinda na kufanya upelelezi wa kumtia Suge Knight hatiani uwe mgumu. Na kingine kinachotia ushahidi zaidi kuwa ni kweli Suge Knight ndiye alipanga njama za kumuua Tupac ni uongo anaosema Suge Knight wa kuzusha kuwa wakati wapo kwenye gari na kushambuliwa kwa risasi, eti anadai kuna zingine zilimpata yeye eneo la nyuma ya kichwa chake. Lakini fahamu kuwa uchunguzi uliofanywa na polisi unaonyesha kwa jinsi gari la wauaji lilivyokuwa limekaa na mpigaji risasi alivyomlenga Tupac, isingewezekana hata risasi moja kumpata Suge Knight. Na hata nesi wa hospitali ambayo ilimpokea Suge Knight na Tupac alipokutana na mama yake Suge Knight akamwambia kuwa usijali, mwanao ameumia kidogo nyuma ya kichwa, inaonekana labda alikatwa na vioo au vipande vya bati vilivyoruka wakati wa shambulio. Na huyo nesi akasema kuwa watamshona Suge Knight kwa nyuzi chache tu. Nesi huyo alimwambia hivyo mama yake Suge Knight ambaye alikuwa amekaa na videographer wa Tupac. Videographer huyo anaitwa Gabi. Na Gabi alisikia maneno hayo kuwa Suge Knight alikatwa na kitu kingine ila si risasi. Sasa jiulize ni kwa nini Suge Knight aliamua kuzusha uongo kuwa na yeye risasi moja ilimpata. Jibu linakuja kuwa alitumia uongo huu kujisafisha ili aonekane kuwa hahusiki kwenye kupanga shambulio hilo, na ndiyo maana hata yeye akaumia. Mpaka hii leo hakuna kaburi la Tupac, na ukiachilia mbali mama yake Tupac, hakuna hata mtu mmoja aliyeuona mwili wa Tupac tangu itangazwe amekufa. Lakini Suge Knight anadai kuwa alilipa dola milioni 3 ili mwili wa Tupac ukachomwe moto mpaka uwe majivu, yani kama wanavyofanyaga Wahindi vile. Wanadai Tupac alichoma moto Septemba 14 mwaka 1996, siku moja tu mbele tangu afariki. Maswali yanakuja sasa, ni kwa nini waliamua kumchoma moto tena? Suge Knight akaharakisha hivyo kulipa mamilioni ya pesa kulikamilisha hilo. Au labda Tupac hakufa kweli, ila Suge Knight alimsaidia kukamilisha mpango wa Tupac kuitoroka dunia, na ndio maana hata cheti cha kifo cha Tupac kilikuwa na dalili ni cheti cha kufoji. Cheti cha kifo cha Tupac kilikuwa na mapungufu. Kwa mfano, Social Security number ya Tupac haikuwa imejazwa kwenye taarifa ya usajili wa vifo.
Inawezekana, na ndio maana kuna ile video inawaonyesha mwaka 2009 kuwa Tupac na Suge Knight wako wote wakiongea, wanataniana na kucheka mahali kusikojulikana. Lakini iko nadharia nyingine inayosema kuwa aliyepanga shambulio la kumuua Tupac alikuwa Notorious B.I.G., ambaye alikuwa ni hasimu mkubwa wa Tupac kwa kipindi hiko. Mwandishi mmoja wa gazeti la Los Angeles Times aitwaye Chuck Phillips anadai kuwa Notorious B.I.G. aliwalipa kundi la wauaji dola milioni 1 ili kumuua Tupac. Hakuna ushahidi mzito wa kuthibitisha kuwa Notorious kweli ndiye alisuka njama za kumuua Tupac, ila watu wengi waliamini anahusika sababu tu ya uhasama uliokuwepo kati yao. Na kinachotia huruma zaidi ni kuwa siku chache kabla ya kufariki Juni 1996, Tupac alifanya mahojiano na Simon Rex wa MTV na akatangaza kuwa kwa kipindi hiko nia yake ilikuwa ni kumaliza uhasama uliokuwepo kati yake na Notorious na bifu lolote la West Coast dhidi ya East Coast.
Kill this whole new vibe everybody want to be on about it being a war between the East Coast and the West Coast.
Right, right,
It's really just a problem with two rappers, and everybody want to make it a bigger thing than it is.
right. Everybody wants to get involved in everyone else's problems, don't they?
Exactly. You know how nosy people is.
Drama with a comma.
Au labda ni serikali ndiyo walimuua Tupac kupitia kitengo cha FBI, kwani Tupac alikuwa na harakati nyingi za kupinga ukandamizwaji wa haki za watu weusi, na serikali ya Marekani kwa kipindi hiko ilikuwa na ubaguzi wa rangi kwa kiasi kikubwa. Tupac kwa kuwa ni mtu wa aina hiyo, basi ni wazi kuwa serikali ingeweza kumchukia na kupanga njama za kumuua kama walivyouawa kina Martin Luther King. Na pia inaaminika sababu nyingine ya serikali kumuua Tupac ilikuwa ni kuzuia kuzidi kusambaa kwa mentality ya kihuni na usela ambayo Tupac aliipandikiza vichwani mwa vijana wengi wa Marekani. Na pia kuna ile imani kuwa Tupac atakuwa aliuawa na muhuni mmoja aitwaye Orlando Anderson ambaye alishirikiana na kundi lake la wauaji Southside Crips. Huyu Orlando inaaminika alimuua Tupac ili kwa kulipa kisasi, sababu Orlando siku moja aliiba cheni ya mshikaji wake Tupac, na ile siku Tupac na kundi lake wanatoka kwenye mechi ya Tyson wakakutana na Orlando. Tupac akawa wa kwanza kumvamia Orlando na kumpiga. Karibu kundi zima la Tupac lilishiriki kumpiga Orlando, tena kipigo cha mbwa mwizi. Hivyo Orlando akawa na kisasi na Tupac na kupelekea muda mchache mbele kulipiza kisasi chake cha kumtandika Tupac risasi. Kuna stori kuwa baada tu ya Tupac kupigwa risasi, Orlando alirudi mtaani kwao akawa anazunguka na kujitamba barabarani, akajisifu kuwa ni yeye ndiye alimpiga risasi Tupac. Kama ni kweli Orlando Anderson alimuua Tupac, basi damu ya Tupac haikumwacha salama. Miaka miwili tu mbele, Orlando naye aliuawa kwa risasi. Alifariki Mei 29 mwaka 1998. Hii simulizi ya matukio yanayohusishwa na kifo cha Tupac inahitaji maamuzi binafsi ya mtu kuamua kuamini. Je, wewe unaamini Tupac yuko hai au wewe ni miongoni mwa wale wanaoamini kuwa Tupac aliuawa? Na kama aliuawa, bado itabidi uchague mtu mmoja wa kumbebesha msalaba wa dhambi hiyo. Je, ni serikali au ni Suge Knight au ni Notorious B.I.G. ndio alimuua Tupac sababu ya bifu yao? Au unaamini Tupac aliuawa na huyu muhuni Orlando Anderson? Au kama mapenzi yako ni makubwa kwa Tupac, basi ungana na walio wengi walioamua kuendelea kumsubiri Tupac wakiamini atajitokeza leo au kesho. Na huu ndio mwisho wa simulizi hii ya maisha ya Tupac Amaru Shakur. Jina langu naitwa Mtiga Abdallah. Ni follow kwenye ukurasa wangu wa Instagram natumia Mtiga Abdallah, na mwandishi wa simulizi hii anaitwa Jamal Mustafa. Mfollow kwenye ukurasa wake wa Instagram anatumia Jamal April.
The Storybook. Powered by Vodacom.